Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake nyingi ambazo kwamba katupa. Miongoni mwa neema ni uhai, miongoni mwa neema ni Uislamu. Twashukuru sisi ni Waislamu kutoka asubuhi na hivi sasa jua lato hapa ni Waislamu. Alhamdulillah ala hadhihi neema. Wanaotazama klipu hii, tunataka turudi katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya katika Qur'an, kuna aya anazungumza, anamhimiza bin Adam Muislamu aangalie. Bila shaka maangalizi haya anayokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maangalizi ambayo kwamba ni maangalizi ya kuzingatia, maangalizi ya kufikiria. Iwapo Mwenyezi Mungu anamwambia mja aangalie kitu ambacho kwamba pengine hakipo, basi maangalizi haya ni maangalizi ya ibra. Zipo aya nyingi tu. Mwenyezi Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kwani wao hawaangalii ngamia alivyoumbwa? Unaweza ukajiuliza nini? Mbona hakusema paka? Mbona hakusema panya? Mwangalieni panya, mwangalieni paka alivyoumbwa, lakini kasema ngamia. La shaka anna fihi ibra, lazima kuna ibra ndani yake, maangalizi ya kuzingatia. Yani uangalie maangalizi, zingatia vile ngamia tulivyomuumba. Ni mnyama peke yake anaweza kunywa maji akayahifadhi wiki mzima akawa anayatumia. Ni ibra. Sasa ukimwangalia ngamia na ukijua yuko hivi, basi wewe utajua kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukijua kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimuumba ngamia kwa ufundi ule, basi ndiye kakuumba wewe na ndiye ambaye kwamba anastahili peke yake kurejeshewa ibada. La rabba siwa, hapana mola isipokuwa yeye. Pia Mwenyezi Mungu anaposema fasiru fil ardh, tembeeni katika ardhi, fandhuru, muangalie, kaifa kana aqibatul mufsidin, vipi ulikuwa mwisho wa watu waliofisidi. Kaifa kana aqibatul mujrimin, vipi ulikuwa mwisho wa watu waliokuwa wabaya. Wa hakadha dawalaik, na hivyo kaifa kana, kaifa kana, kaifa kana. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatuhimiza, anatuvuta tusome kitabu chake, alafu mwisho anatuambia fasiru fil ardh, tembeeni katika ardhi mkaangalie mwisho waliodhulumu ulikuwaje, mwisho wa wafisidifu ulikuwaje. Bilmafhum, mafhum mukhalafa, aya hizi zinatuambia kwamba fasiru fil ardh, pia tembeeni katika ardhi. Mkitembea fandhuru, mkaangalie, nadhra im'an, nadhra tadabbur, maangalizi ya kufikiria, maangalizi ya kuzingatia. Kaifa kana aqibatul muslihin, kaifa kana aqibatul mu'minin, vipi ulikuwa mwisho wa waumin, vipi ulikuwa mwisho wa waliosuluhisha, waliotengeneza. Bila shaka ule mwisho ule wa wafisidifu anatuambia tuangalie kwa mazingatio ya kwamba mwisho wao ulikuwa mbaya, na wewe ukifuata njia zao basi mwisho wako utakuwa hivi. Na hawa wazuri ukiwaangalia ni kwamba mwisho wako wewe utakuwa kama hao, mwisho mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi alituwekea sehemu kama hizo. Kuna Madain Saleh, sehemu ambapo kwamba waliishi watu wa Saleh, Thamud. Waliishi watu wa Saleh, lakini walikuwa watu gani? Walikuwa watu wabaya. Mwenyezi Mungu akawafanyaje? Kawaangamiza. Sehemu yao ipo hapa tu ukifika Saudi Arabia, Madain Saleh. Sehemu za Ad, watu wa Hud pia, ingia Yaman utaziona vipi zilivyokuwa, vipi waliangamizwa kwa udhalilifu. Na ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila sehemu mbaya basi wale waliokuwa wabaya wakaangamizwa. Pia katuhofisha, katutia hofu sehemu zile, tusirelax, usiende ukastarehe, usiende ukaburudika, usiende kama picnic sehemu hizo ukawa unapiga picha au unaangalia huko. Anasema pia akawaamrisha maswahaba zake walipopita Madain Saleh, wanapoenda Tabuk, akawaambia piteni haraka haraka, kwa sababu hizi ni sehemu za hasira za Allah. Tunajuaje kwamba hasira zake hazijamalizika na hawa watu, na sisi tukaangamizwa? Lakini sehemu ambazo kwamba ni za watu wema, wale ambao kwamba walimaliza uhai wao kwa kumtumikia Allah, sehemu hizo zina baraka mpaka leo. Inatakana sehemu hiyo ukifika pia urelax, laalla zile rehma na baraka za watu wale zitakupata na wewe. Hajar alayhi salam, Ismail alayhi salam, Maisha yao na mama Hajar yalikuwa ni maisha ya kawaida, lakini angalia sehemu ambapo kwamba waliweka athar, kwa sababu walikuwa ni watu wema. Hajar anamtafutia mtoto wake maji, ilikuwa lengo lake sio ibada. Hajar lengo lake sio kukimbia kwa sababu anafanya ibada. Tasaa baina safa wal marwa, la hasha wakal, kana tabhathu alma, alikuwa akitafuta maji kumtafutia nani? Mwanawe. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, imekuwa ni athari ya sisi twende tukaangalie vipi na Hajar alikimbia kwa sababu alikuwa ni mtu mwema. Ismail kapiga miguu yake chini, Zamzam Zamzam Zamzam, ikatoa maji kwa sababu alikuwa ni mtu mwema. Sehemu kama zile tukifika sisi, tukifika Al-Kaaba, kama kwamba tunamuona Hajar anakimbia kutafuta maji, na sisi tukimbie, tutekeleze mwito wa Hajar, tutekeleze mwenendo wa Hajar aliofanya kitabia, wala hakufanya kiibada. Sisi leo tukifanya kwa sababu tunafata mwendo wa mtu mwema, basi imekuwa ni ibada. As-sa'yu baina safa wal marwa haibadiliki, haikamiliki umra yako mpaka usai baina safa wal marwa. Wewe hutokamilika, yani hutojiona kwamba nimeenda umra au haji mpaka unywe maji ya Zamzam, maji yaliyotokea chini ya miguu ya Ismail. Fasiru fil ardh, tembeeni katika ardhi. Fandhuru, mwangalie kaifa kana aqibatul mukadhibin, wale waliokadhibisha mwangalie nyendo zao na walivyoangamia, upate ibra na hawa watu wema. Fasiru fil ardh fandhuru kaifa kana aqibatul muslihin, kina Ismail, kina Ibrahim, kina Hajar alayhim salatu wassalam. Ninazungumza maneno haya jioni ya leo. Sisi tumeambiwa tuzunguke kwenye ardhi, tukiangalia ardhi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tutapata ibra. Leo tuko hapa sisi, anayeangalia maangalizi haya ni ardhi ya kupanda na kushuka, kupanda na kuteremka, kupanda kwa dhiki, kuteremka kwa dhiki. Bonde, utafikiria mtu wa pwani akiona sehemu hii anafikiria yuko Rift Valley, anafikiria yuko sehemu Palestine wapi, lakini hii ni sehemu iko pwani, sehemu iko Kwale, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiumba kimaajabu. Kuna bonde kubwa hapa, kuna majabali ambayo kwamba ukifika hapa ndio utapata ibra, uone kwamba Mwenyezi Mungu aliposema kwamba nimeumba mbingu saba nikaumba ardhi saba, alafu akatia kwenye ardhi majabali, akayasifu jibal rawasia, majabali ambayo kwamba yamethubutu kwa sababu yaweze kufanya ardhi isitetemeke, isisheke. Haya majabali tunayoona leo hapa Kwale, hapa pwani, ni sisi tufate amri ya Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha kwamba safirini. Kule kusafiri itakuwa ni ibada kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Tembeeni katika ardhi itakuwa ni ibada kwa sababu katuamrisha. Tukaangalie nini? Tukaangalie athar za wale watu, tukaangalie athar za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwarabu anasema alba'ratu tadullu ala albair, choo cha ngamia chajulisha kwamba ngamia amepita hapa, na kile alichokiumba Mwenyezi Mungu chajulisha kwamba kuna aliyeumba. Hapa leo katika bonde hili, kupanda na kushuka katika majabali haya inajulisha kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ambaye kwamba ndiye ameumba na ndiye anatawala sehemu hizi na ndiye anazipelekesha. Tumepata mawaidha jioni ya leo ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayefanya kila kitu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayesawazisha sehemu, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anafanya sehemu ikawa bonde, na yeye peke yake ndiye anainua milima ikaenda juu. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, bin Adam maisha yake yote yawe ni kuzingatia, kwa sababu huwezi kuwa muumini mzuri mpaka uzingatie. Mtume swalla sallam alizingatia, alikuwa akikaa ghari Hira kwa siku 40 au mwezi mmoja kuzingatia, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia uongofu. Na wewe leo utakuwa Muislamu mzuri ukizingatia, utakuwa Muislamu mzuri ukikaa ukijiassess wewe peke yako, ukiitia kwenye mizani, hivi ninavyoenda ni sawa? Mwenyezi Mungu je, ametaka hivi? Na mimi mpaka leo je, ni binadamu mzuri vile Mungu anataka? Basi utakuwa Muislamu mzuri. Tuombeane Mungu inshallah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Allahumma hadina fiman hadait. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.